Elekea 6 years.
Haya.
Lakini tumekuwa na challenges up and down.
Ah.
Najua maisha lazima tuvumiliane.
Mvumiliane. Challenge nasikianga wakina ndoa challenges ziko.
Naishi kama single mother. Na nilikuwa na mtoto.
Okay.
Sasa venye nilisikia akiniambia yeye pia alipoteza bibi yake. Saa niliona sawa venye ulipoteza na mimi pia sina mtu sahii, ndio anamalizia kidato cha nne.
Oh, ndio anafanya last born wake anafanya form 4. Wow.
Sasa most of time huwa hatushindi nao juu ni watu mature.
E, ni watu wakubwa na sasa huyu mwenye ako form 4.
Ndio nione umelia vizuri. Pole.
Christine, kwani ni nini shida mama? Kuna shida?
Mzee kila siku anakuja ananitesa, ananitesa.
Sababu ya hii
Sasa amekuja
Usilie, usilie Christine.
taki ujinga, wewe ni mtu mzima au utanyonya?
Usilie Christine.
Eh? Utanyonya?
Usilie. Sawa?
Hebu kuja hapa.
Achana na mimi.
Ngoja mzee, hebu achana na yeye, hebu wewe mzee.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Sikuwa nataka kuharibu muda wako.
Na shida haswa ni nini?
Shida, hakuna shida mingi lakini ni hiyo simu yako tulikuwa nataka tuangalie.
Muangalie. Wewe, simu iko na nini?
Okay, si mimi ni yeye anaitisha simu na alikuwa okay, mi sisi tunaitwa Suzy Vibes na hata ukiingia kwa YouTube utatupata.
Okay.
Sisi huwa tuna deal na couple show. Huwa tuna wa invite kwa studio zetu, wana advice watu wenye wanataka kuingia kwa ndoa. So Christine aliona hii akasema ya kwamba angetaka hata sisi tukuje huku kwenu tuongee na nyinyi tujuane, and kama kuna shida tu solve it, ndio maana niko hapa.
Okay.
Yes.
Hebu kuja.
Sasa tunaenda wapi?
Eh?
Na tunataka tusolve hapa shida zetu.
Ehe. Na sasa nikuulize, hapa kwote kwa hii nyumba ni kitu gani unakosa?
Eti kitu gani nimekosa? Si vitu haina shida, unabaingi shopping, lakini si shopping imenileta hapa. Si hata wewe unajua.
Na sasa uniletea watu kama hawa. Kweli uko na akili mzuri?
Mzee, kwani kuna shida?
Ningekuwa sina akili singekuwa hapa.
Ati?
Ningekuwa sina akili singekuwa hapa.
Na ni kwa nini umeniitia watu? Hebu kuja kwanza utoke.
Hiyo
Mzee, nikuulize,
Toka.
hapana, wacha.
ngoja mzee, hebu tulia kidogo.
We nyamaza. Nyamaza msichana.
Wacha kunyamasisha rafiki yangu hivyo, wacha aongee.
Na nikuulize, gadi gani uko naye kuingia hapa?
Ni Christine alituinvite hapa. Sasa si unajua, si umepata hata mlango haijavunjwa pale. Ni alituinvite mimi na mtu wangu wa kamera, akatupea direction, tumekuja hapa. Sasa mimi niko na shida yote kuja kumsaidia? Ama kuna kitu yote unajaribu kuficha?
Wewe unasaidiwa kama nani? Huyu ni kama nani kwako?
Huyu ni rafiki yangu na nilikuwa nikifollow nini clip yake ya YouTube sana.
Oh, oh.
Sasa ndio vitu zenye tulikuwa tukishinda nikiocha hapa kwa simu na sasa nikawaita wakuja hapa.
Ehe. Ukamwambia akuje hapa anichunguze mi mzee.
Si akuchunguze, atusaidie kama si wanandoa.
Ehe. Atu. Ehe.
Sijakuja kukuchunguza na sijakuja ati kuchunguza pia Christine, hapana.
Okay.
Yeye alisema Suzy, mahali imefika, I guess wewe ndio the right person, naweza ongea na wewe, ukuje tuongeleshe. Juu singependa kuambia watu wa kwetu ile mambo napitia, wacha wewe ukuje kwangu tuongee.
Ujue nitakufa. Hebu twende.
Guy, mzee, ngoja.
Wachana, wachana na huyu.
Mzee, ngoja.
Wewe toka na hapa.
Mzee, ngoja, ngoja, ngoja.
Wewe ni nani?
Ngoja, mzee, ngoja, ngoja, ngoja.
Wacha.
Mbona
Tokeni nje.
Muache, muache.
unamgoja mzee ni nini?
Tokeni nje.
Muache.
We, toa hiyo kitu.
Ngoja, ngoja, mzee, ngoja, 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 ngoja.
Muache mzee.
Mzee, ni nini tumekufanyia?
Sasa
Mbona ngoja, nini? Si uniambie nitoke kama unataka nitoke. Kwani nimekufanyia nini?
na
Christine, ama niende home?
Usiende, lazima tujue hii story sahi.
Mbona unataka tutoke?
ati
Ni nini nimekufanyia ndio unitoe huku nje?
Ni lazima tujue hiyo story sahi.
story gani?
Lete simu yako tuone.
Simu yangu iko na shida kwako?
Iko na shida.
Hii
Na kwa nini unaficha ficha kama haina shida?
fanya hivi, kaa hapo chini na hata wewe mtaenda pamoja na yeye.
Siendi, siendi.
Ngoja, ngoja, mzee, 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 ngoja, ngoja, ngoja. Mimi nakuheshimu kama dadi, lakini ngoja, ngoja, ngoja.
Mtaenda nyinyi wote. Toke.
Mbona unataka kututoa nje?
Hapa ni kwangu.
Sijakataa ni kwako, wife, si bado ni kwake ama si kwako
Hata hapa ni kwangu.
Yaani nilikuoa bibi yangu alikufa sababu alafu nikuoe alafu kuja kunifanyia
Christine?
Hata mimi hapa ni
kama
Ngoja.
kwangu.
eh?
Si hapa si ni kwake.
Hata pia mimi ni kwangu.
Sasa bibi yako juu alikufa yeye hana nini? Hana rights zake kwa hii nyumba.
Hii gadi unatoa kwa huyu msichana wa rika yako.
Hapana, sitoi kwa huyu.
Eh?
Christine, hii ndio mambo yenye unapitia hapa.
Venye unaendelea hivi, hatuwezi tukaendelea hivi.
Eh?
Lazima problem zetu tuna solve hapa.
Na sasa nataka uchukue ile kitu uko naye hapa, uwe utoke hata wewe.
Siwezi kutoka hivyo.
Ngoja, unataka kumfukuza?
Eh, saa hii.
Kwa nini?
Siwezi kutoka hivyo.
Ngoja, mbona umfukuze? Ni makosa gani amefanya kutuinvite hapa na unataka kumfukuza?
Sitaki kutoka hivyo.
Eh.
Hapana, no, haiwezi waki hivyo.
Na wewe msichana, hebu kwa sababu wewe na mimi.
Muache, muache mzee.
Mzee, ngoja, ngoja.
Muache. Yeye ako na right yake ya kusimama hapa,
Ngoja.
Eh?
muache.
Sasa juu nimekuja. Hey, unataka kufukuza juu tumekuja hapa ama Christine, mimi sitaki upoteze ndoa yako. Acha mimi niende home. Wacha mimi niende home juu siwezi taka uanze kusema SUZZY Vibes niko single juu yenu.
Na hii simu iko na shida gani kwako?
Na mbona hutaki tuangalie?
Na saa ile unataka tukulage mapenzi hapa? Hebu kaa chini hapa.
Simu tunataka tuone leo ili tusolve.
Unanipigia simu saa hii, niache kazi yangu nikuje hapa tufurugane.
Sijasema tufurugane, wamekuja kutusaidia, si kufurugana.
Unajua bibi yako amekwambia tu baba, umeitwa baba nani?
Kiri.
Baba John.
Baba Joy, mi niko tu na swali moja tu.
Eh.
Bibi yako amesema nataka kuangalia simu. Mbona unamvuruga ukimwambia pack vitu zake aende? Kwani si simu iko na nini?
Na sasa simu iko na shida nini?
Si umpatie angalie chenye anataka kuangalia.
Na si ulete tuangalie ndio tuone kama haina shida tukuregeshe.
Hii ni simu ya kazi.
Hata ni simu ya kazi, leta tuone.
Kwani unaona kama ni kuna kitu gani hapa?
Sio mimi ni anataka. Sio mimi nataka ni yeye. Mimi sitaki wewe. Mimi si yuko hapo. Mpatie ni anataka simu.
Hata sitaki hiyo simu.
Unafikiria nini?
Kama unajua hiyo simu ndio nakula, sitaki. Acha ikae hivyo.
Nimekulisha hapa vizuri, nimekutoa kwenu nikakuleta hapa. Kwani uniheshimu?
Letu kuheshimu. Hata wewe umri wako sasa unafaa kuheshimu mtu. Mimi sijakuja hapa kupitia hizi matatizo zako za kila siku.
Matatizo gani? Unakula vizuri, unaoga, unaenda, lakini kazi si nilikuambia uache kazi, nikulishe. Eh?
Ulimwambia ache kazi akae housewife.
Eh, hapa. Hapa.
Mbona ulikataa afanye kazi? Mbona Christine uliolewa ukaacha kazi?
Nimemuweza sasa.
Christine, uliacha kazi ndio uolewe?
Sikuacha kazi niolewe. Aliniambia niache atanipea kila kitu, lakini saa hii venye ameanza kuendelea.
Kuna kitu unakosa kwa nyumba?
Kukosa chakula si shida.
Eh.
Shida pia ni mazungumzo.
Nishawahi kupiga.
Sasa umempiga.
Unaishi na amani hapa.
Siishi na amani.
Na nikitoka hapa, nikirudi hata hawa wakienda, ujue kama mtaenda pamoja nao.
Siwezi kwenda kwa sababu sijatoka kwetu nirudi na kwetu.
Ama okay, mzee, kama ulikuwa na nia ya kumfukuza, si ungemwambia tu.
Eh?
Juu vile nakusikiza ni kama unataka atoke.
Sababu ya kunianika, amenianika.
Amefanya nini? Hakuna kukuanika, amekuanika juu.
Nimekuanika aje? Nimekuanika ama nakusaidia?
Unajua mzee, kama kuna kitu mbaya unafanya, hii simu ungekuwa ushapeana, lakini mbona unagoya kupeana simu?
Eh? Hii simu ni ya kazi na iko na siri nyingi za kazi hii.
Hizo siri lazima tushare.
Kazi gani hiyo yenye uko na siri?
Si kama bibi na bwana na share.
Kwani watu wakiona kuna kuanga na siri? Si watu wanaekanga vitu open. Ai.
Yako nishakuitisha mimi.
Yangu inakuanga hapa daily, ndio hii hata hapa na sisi.
Nakuitishaga. Unajua simu ni siri ya kila mtu.
Hakuna siri hapo. Si hata yangu ningeiweka siri.
Hii ndio inafanyaga mupotee kwa wazee wenu hii.
Hakuna kupotea.
Ukifikiria vitu vibaya kuhusu hii simu,
Hakuna kupotea. Wewe leta simu tuone mambo ishe.
na ukikosa kitu hapa utatoka.
Sitoki. Nilikuja hapa kutoka.
Unafikiria kuna nini hapa?
Sijui.
We kwanza endeni.
Ah, ngoja, ngoja kidogo mzee, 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 ngoja, ngoja, wachana na kamera yangu please.
Muache. Muache mzee. Muache,
We,
Mimi nitatoka, lakini hakuna vile wacha niende, usinivuruge.
muache, muache. Muache waende na amani, lakini usimvuruge.
Kuniambia tu nitoke, mbona unataka kunitupa nje? Christine, ulikuwa umeniita nifanye nini?
Uniangalie hiyo simu.
Thank you.
kwani simu iko na shida gani?
Na usilete simu kama unajua haina shida, tuangalie.
Yaani hadi okay, pole kusema, lakini hadi watu wakiwa hii miaka wanaficha simu.
Ulie.
Alete simu.
Mnakuanga na privacy watu wakifika hii umri.
Sasa hii inaweza fanya ulie.
Si ndio?
Siulie basi kama unataka.
Wewe leta simu, acha kusema nilie.
Hii haina shughuli zako.
Leta simu.
Hii haina shughuli.
Wewe leta simu tuone.
Simu, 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 simu.
Mzee, mi ningekuwa wewe na najua kuna kitu naficha.
Eh? Eh. Eh.
Imagine napeana. Kama sasa mimi akinitisha mimi nampea tu simu yangu. Juu hakuna kitu naficha.
Leta simu. Wewe ni mzee mkubwa lakini akili hauna. Hebu leta simu.
Sababu sina sababu ya hii. Shika. Shika. Na wewe ujue mahali utaenda.
Siendi mahali, niko hapa.
Chukua ujuange ukweli.
Eh?
Niko hapa.
Before uende.
Shika.
Chukua.
Sitaki hata.
Unataka aje?
Sitaki, umenitesa sana.
Christine, wacha nikwambie hii.
Mambo ya kunitesa ndio sitaki.
Wacha nikwambie, sijakataa umeteswa for so long. Lakini si ulikuwa unataka kuangalia simu yake, mbona usichukue tusome hizo nini?
Sitaki, maybe niangalie. Huyu mzee amekuwa kila siku ananitesa. Hata nimechoka na yeye.
Lia, lia, lia damu. Ndio nione umelia vizuri. Pole.
Christine, kwani ni nini shida mama? Kuna shida?
Huyu mzee kila siku anakuja ananitesa, ananitesa.
Sababu ya hii.
Sasa amekuja
Usilie,
Sitaki ujinga.
hata
usilie Christine.
Wewe ni mtu mzima. Au utanyonya?
Usilie Christine.
Eh? Utanyonya?
Usilie. Sawa?
Hebu kuja hapa.
achana na mimi.
Ngoja mzee, hebu achana na yeye, hebu wewe mzee, hebu achana na yeye. Hebu achana na ngoja, achana na yeye.
Shika. Shika hii simu kama
Ah, achana na yeye.
Achana.
ni ndio kila kitu.
Ngoja. Unataka kumpiga?
Yeah.
Yaani after umemtesa hizi zote unataka kumlia, usilie.
Yeah. We.
Christine, kwani kuna kitu ingine yenye hujaniambia? Huyo mzee ukupiga?
Ndio. Pana.
Hebu kaa pale chini kwanza. Kaa chini pale.
Pana, hebu leta simu.
Kaa pale chini.
Mpe simu aniangalilie.
Christine, ni mambo gani yenye unapitianga?
Kaa pale.
Mzee si ataketi.
Nipe simu niangalie.
Kaeni au muende nyinyi wote. Kaa, pita hapo.
Oh, sawa.
Kaa chini. Usifanye nikasirike. Saa hii nimepoteza mambo nyingi sababu yako.
Mzee.
Mbona hukuniambia asubuhi?
Asubuhi singetaka kukusumbua.
Eh.
Nilitaka ni uende nitakupigia juu sikuwa najua watakuja ama hawatakuja.
Sasa hii inaitwa sanitize ni nini?
Si sanitize.
Simulete nini tu
Tunataka kuangalia simu yako.
inaitwa sanitize.
Inaitwa kusanitize.
Weka hapa tuangalie.
Kuangalia
Eh.
Si umpe simu angalie chenye anataka.
hivi. Si unaangalia? Si ndio hii?
Hapana, lete niangaliliwe na
Aje, shika uangalie.
wewe lete simu tuangalie.
Unaangalia nini? Shika, ukipata kitu
Umemsave aje?
eh?
Umemsave aje?
Nani?
Your wife.
Mama Christine.
Ah, Yesu. Mama Christine. Sawa.
We, sasa mi nataka kwenda job, harakisha. Hii kazi sipendi.
Naharakisha.
Saa hii ni mapema sana kuwa kwa nyumba. Harakisha, harakisha.
Kidogo tu nikumaliza naharakisha.
Na we Mama Christine, sitaki hiyo mchezo tena kwa hii nyumba yangu.
Hii si mchezo, hii ni kitu tuna solve.
Kwani unafikiria mimi ni mtu pumbavu? Niache hao wote wako nje na nikuchukue wewe mwenyewe nikuweke hapa?
Si tu kuchukua.
Eh?
Tulielewana tu kuchukua.
Kama nilikuoa ukiwa bibi ya pili, una suspect naweza kuwa na mwingine na huku nje?
Na mimi si Mungu naweza kujua kila kitu.
Baba nani?
Eh?
Njeri ni nani?
Sijeri.
Kuna mtu ameseviwa Njeri. So,
Huyo ni kama customer wangu.
oh, ni customer wako. Okay. So, text. Mambo mama, huyu ni mzee wako. Njeri akasema poa sana. Your husband akasema unakumbuka kale kashamba nilikuwa nakwambia Kamulu, nimepata mtu wa kuuzia.
Unaona?
Njeri akasema, wow, umepata finally aki na vile juzi na vile jana
Shamba gani nataka kuuza hapa? Unataka kuuza shamba gani?
Ya Kamuru.
nimetoka tu kwa Kayad nikaambiwa ile kavits kenye nataka naweza kachukua anytime.
Kamuru unataka kuuza kufanyia nini? Njeri ni nani kwako?
Mzee wako akasema, my beautiful Njeri, kashamba nitakauza nako kavits lazima utakapata. Wacha tuone hii Saturday kama tunaweza patana pale Kamakis tukunywe biri alafu nikwambie vile itakuwa. Njeri akasema, sawa mpenzi, nitafika ndio tuongelelee hiyo mambo.
Hebu niambie Njeri ni nani hapa kwa simu yako?
Wewe jua tu nakupenda wewe na kila
Ha?
Jerry.
kitu yako. See you on Saturday. Mzee wako akasema
Njeri ni nani?
Eh?
nakupenda. Njeri akasema nakupenda pia.
Njeri ni nani? Unajifanya usikii na unasikia. Hebu niambie Njeri ni nani unataka kuuza shamba?
Njeri ana nini? Anataka kununua kavits.
Ha?
Eh?
Badala ujengee watoto wetu nataka kuuza, Njeri ni nani?
Jerry ni customer wangu.
Eh, huyo Njeri ni nani? Nataka uite huyo Njeri akuja hapa niambie yeye ni nani.
Huyo ni yule ananunuaga vitabu mingi kwangu.
Muite akuje, mimi sitaki kujua ananunua nini lakini nataka muite akuje.
Baba nani?
Unanitesa hivyo hadi unauza shamba juu ya na uwezo kujengea watoto.
Unataka kuuza shamba? Unajua kuna shamba inauzwa? Kuna shamba unajua na huyo msichana wamnunulia kavits.
Sijui. Hebu niambie Njeri ni nani?
Jerry. Jerry, si nimekwambia ni customer wangu wa pale kazini.
Nakwambia muite, mpigie simu akuje.
Okay. So huyo customer. Okay. Wewe unaingilia hapo juu amesema alikuwa Kayat jana kuangalia kavits.
Pigia yeye simu. Hautakuwa unanitesa hapa kila siku ati Njeri Njeri.
Si hapana.
Kwani unauzanga magari?
Nauza
Nataka uniitie Njeri akuje hapa sahi.
kwa nini?
Njeri unauza shamba, watoto hawana shamba, unauza juu ya Njeri. Ita huyo Njeri akuja hapa.
Sasa nikuulize mama, unasikia bwanako vile anasema? Ujue shamba inauzwa na shamba ya Kamulu.
Tie Njeri haraka.
Hapana, mimi we hapa sitaki ujinga. Hebu toka.
Aya, achana na yeye, ita Njeri, enda uite Njeri akuja hapa tuelezee shamba gani unataka kuuza.
Tokeni kwanza. Hebu tokeni.
Ni nini nimefanya ndio nitoe?
Hatuwezi tukatoka, hawezi akatoka.
Eh?
Nini nimefanya ndio nikuambie nitoke?
Achana na yeye, hazitoka hapa.
Juu ya kusoma message ndio maana nataka nitoke?
Hazitoka hapa, tuite Njeri akuje.
Juu
Je,
Wewe ni mwanamume
nimekuexpose unataka nitoke?
hapana.
mkubwa lakini hautumii akili.
Twende, endeni,
Eh?
Muache,
endeni.
Goja.
muache, tunaenda wapi?
We na utaenda kama unaona huyo Jerry atakuja akae hapa.
Tunaenda wapi? Acha akuja akae, lakini nataka kumjua leo ni nani.
Mtakuwa wawili.
Mleta tumuone.
Also kuna Njeri. Kuna mke mwingine.
Huyo ni customer wangu.
Ni customer na umesema wako wawili.
Ah, umemwambia vizuri mtakuwa wawili.
Eh?
Ni customer wa nini? Customer wa simu ama customer wa shamba?
Sasa mtakuwa wawili kwa hii nyumba, wewe na Njeri unaletewa mke mwenza.
Ni customer wa saba.
Hebu mlete.
Sasa unataka we si my dear.
Nataka Njeri akuje uniambie Njeri ni nani kwako.
Wacha maneno, kuja.
Sitaki maneno.
Kuja nikwambie.
Wewe lete Njeri hapa.
Simwambie hapa kila kitu mnaongelelea hapa.
Na ndio nilikuwa nakwambia mtoke hapa.
Hakuna tutoki. Hata mi niko na share kwa hii nyumba.
Eh.
Mpigie huyo msichana akuja hapa.
Na nikisema kushika umpigie.
Siwezi kumpigia, hauna mikono ya kupiga.
Keti. Christine, hebu niambie unataka aje? Juu wewe ukisema tuende right tunaenda right. Ukisema left tunaenda left. Hebu niambie unataka aje? Tumesanitize, tumepata your husband ako na msichana mwingine anaitwa Njeri. Na anataka kuuza shamba ya Kamulu.
Nataka huyo Njeri aitwe akuja hapa niambie ni shamba gani anataka kuuziwa.
Ama anakuanga na bibi mwingine, ama bibi yake hakukufa ako uhai.
Alikufa.
Hata udadi tushasoma. Yeah, mpigie.
Ai, sister. Maito. Ukihana atia. Unakumbuka ile maneno yetu? Fanya hivi. Ile kashamba nimepata customer. Sijui tutapatana aje. Unaweza patikana leo? Ai, saa ngapi? Hapana, usichelewe. Wewe ukifika, tayari umefika. Hebu pea mtu wa nduthi hiyo simu. Mtu wa nduthi, fanya hivi, unajua mahali inaitwa Jutas. Yeah. Hebu leta huyo customer.
Utanikuta huko hapo kwa gate. Sawa sawa. Wacha akuje.
Tunamngojea. Si ni kweli?
Love that you show me, I cannot take it for granted.